My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Okay guys, welcome back into Van TV Media, which is Van TV Media. I'm with my friend MC.
MC Machete, all the way from Mombasa County.
Yeah. I've come to this place so that he can show me a good place where I can shave my hair and look neat. So, my friend.
Kama ulivyofika sehemu husika, hii ndio Dreamville, ambayo ni sehemu ambayo tunapata kwenda kuleta usafi kuanzia kichwa, sehemu ya kuanzia kama tunavyosema upande wa hair dyeing, dreadlocks, upande wa head massage, facial, pedicure pia bado tunafanya katika hii sehemu ambayo ni sehemu siku ya leo tutakuwa tunapata kwenda kukujuza ni nani ambaye yuko hapa ndani kuhakikisha kwamba anatupatia huduma hizi na usafi unaweza kwenda kukithiri katika usawa wa binadamu.
Yeah.
Ikiwapo tuko Dreamville siku ya leo na tunachukua fursa hii kuweza kuangazia kwa wote ambao wako pale nje ili wapate kwenda kujua Dreamville ni sehemu gani na ni sehemu ambayo inafanya nini.
Yeah. Kweli.
Tukielekea sehemu ya ndani, ikiwapo ni sehemu ya pili.
Ndio tuone venye tunaweza ng'ara, sawa? Yes.
Yeah. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakuwa ndani ya Dreamville na tumefika sehemu husika, ikiwapo tutapatana na kinyozi, kwa lugha ya King'eng'e wanamuita baba, na yupo sasa tayari kuhakikisha kwamba tutaweza kupiga naye mastori na kutujuza vipi aliweza kuendelea mpaka kufika kiwango kama hichi, ama ni changamoto gani ambazo anazipata pale katika kazi yake, maana hakuna kazi isiyokosa changamoto. Tukienda moja kwa moja ni sehemu ya pili, tumekutana na Dreamville ambayo tulikuwa tunamsubiria kwa muda mrefu na tuko naye sasa hivi. Dreamville, kwa majina kamili wanakutambua kama nani?
Kwa majina kamili naitwa James Wekesa.
James Wekesa.
James Wekesa.
Yeah. Ilifikia wapi mpaka kujiita Dreamville, ama uliona nini ambacho kilikufanya kujiita Dreamville ama kuita sehemu husika ya kuweza kufanyia usafi aswa hususan upande wa vichwa?
Dreamville is about J. Cole.
Yeah.
So I'm a very very big fan of J. Cole and I listen to his music a lot.
Yeah.
So music yake ilinimotivate. That's why nikacall place yangu Dreamville.
Right. Okay, pengine katika wawili ama watatu ambao umekutana nao siku zote katika kazi zako, ikiwapo mmoja pengine umekutana na changamoto mbili tatu, changamoto gani ambazo unazipata pale ukiwa kazini kwako?
Changamoto si nyingi vile, isipokuwa sometimes kuna clients wengine hawaelewi moja mbili tatu, lakini nashukuru kuwa ambao nakutana nao siku zote si wabaya vile, ni wazuri.
Ndio. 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 Ndipo kama nilivyokueleza kwa awali, kilicho na mwanzo huwa akikosi mwisho wake na kilicho na mwisho huwa akikosi mwanzo wake. Pengine unaweza kutujuza vipi kuhusiana na wewe kuanzia mwanzo wako kuweza kuifanya hii biashara mpaka kufikia sehemu hii ya kuweza kuifungua Dreamville?
Nilianza biashara kama nimeandikwa kazi 2016 or 2015 December 2016.
Ndio. Ndio.
So nilikuwa nimeajiriwa kazi mahali fulani, alafu nikajisanyasanya polepole, ambapo miaka miwili iliyopita nikaweza kufungua Dreamville sasa.
Ndio. Okay, kwa yule mwenye ambaye ni kijana mwenzako kama wewe na kuona kidogo makamu yako na uko na nguvu bado za kuishi pale siku zijazo, ikiwapo pengine ukiwa na kijana ambaye yuko na uwezo ama talanta ya kuweza kunyoa, vipi ungeweza kumjuza kuhusiana na sasa hivi tumekumbwa na janga moja ambalo liko Mombasa limekithiri kwa sana, ikiwapo unywaji wa dawa za kulevya na ikiwapo sana sana hata wanahusika katika kushika watu kabari ama kwa kuponyea vitu ambavyo sio vyao. Pengine ungemshawishi vipi yule kijana ambaye anatumia mihadarati, mwenye talanta ya kunyoa ama mwenye talanta ya kufanya usafi wa vichwa?
Ningemwambia tu aweze kuketi na watu ambao watumii mihadarati, akae na wale watu ambao ni waaminifu, manake the company you keep ndo inakufanya pia wewe uwe mzuri ama uwe mbovu.
Ndio. Ndio.
So ni atie tu bidii, atie bidii na muombe Mwenyezi Mungu, na hicho kidogo anachopata aweze kuweka akiba kwa ya baadaye.
Ndio. Haya basi, nikifikia hapo narudisha tena usukani Kwa mwenzangu ambaye niko naye hapa, mhusika katika YouTube channel.
Aha. Kuna swali ambalo amelisahau kukuuliza ili utuelezee. Kuna kijana ana hari ya kuanzisha kazi kama hii. Je, kama kijana ana hari ya kuanzisha kazi kama hii, unaweza mwambia tuseme kiwango cha fedha yenye unaweza anzisha hii kazi kama hii?
Siwezi weka approximation kamili ya pesa, manake unaweza anza na mwanzo mdogo alafu ukaja ukaendelea polepole. So mi mahali nimefikia imekuwa na challenges kidogo, lakini hivyo hivyo ajisanya polepole.
Aha.
Yeah. Sasa siwezi kuwa na approximation ya pesa ile ambayo nasema, kwa sababu hakuna pesa nyingi na hakuna pesa kidogo.
Oh, kweli.
Haya basi, pengine nikiweza pia kujua, unajua katika kazi hakukosi mzaa, hakukosi utani, na viko baadhi ya vitu ambavyo mtu anapitiaga. Pengine ni changamoto gani ambayo wewe mwenyewe mpaka leo ukikumbuka katika customers wako pale, mojawapo inakufanya wewe unapata kucheka ama kukumbuka mbona ilitokea hivi?
Kuna some clients saa zingine ukuja, unajua kutoka kazini mostly kama umechoka.
Ndio,
Aha.
So probably kuna wenye wanakuja wakiketi kwenye kiti wanaanza kusinzia wakati unaendelea na service zako, hiyo walala.
ndio,
So inakuchekesha tu, alafu pia inakupa changamoto pia.
ndio. Basi kama ilivyo inapaswa upate kwenda kujua ni sehemu gani ambayo utaweza kwenda kujipatia usafi wa kichwa chako, au ukiwapo pia na mwenzako ambaye yuko na, ukiangalia sehemu hizi zangu za kichwa niko na rasta, wengine tunaziita kwa lugha ya King'ere pale dreadlock.
Aha. Dreadlock.
Pia ni sehemu husika ambayo pia inafanya kazi kama hizi, na ikiwapo zinginezo ataweza kujuza mhusika wa sehemu hii, akiwapo pengine ni kazi gani na gani ambazo zinafanya Dream Vibe.
Tunafanya head massage, facial, pedicure, tunaweka dyes na pia tunatengeneza dreadlocks.
Okay, sasa pengine akikuhitaji muhusika ambaye yuko pale sehemu ya kando anahitaji kwenda kufanyia usafi wa sehemu ya kichwa, pengine ungepata kumjuza vipi anaweza kupata katika eneo husika ulilopatikana wewe?
Aha.
Ya, niko Magong'o, sehemu ambayo inaitwa Msufini, just on your way to Mwisho Matatu.
Ikiwapo nafasi nyingine pengine tukipata kujua, unajua katika kazi zipo sehemu husika tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ambayo unaweza kwenda kumpata mtu pale na kuhakikisha kwamba utaweza kuwa na urahisisho wa kuweza kupata sehemu husika ya kazi kama hii ya unyozi. Au wanakupata vipi katika mitandao yako ya kijamii?
Napatikana Instagram at Jemo Baba, Facebook Jemo Vipa Junior. Alafu nambari yangu ya simu ni 0702351979.
Basi hiyo ndio nambari ya simu ambayo utaweza kwenda kumpigia pale Dream Vibe na upate kwenda kupiga naye story na kufanya kazi ziada zaidi.
Na je, kuna mtazamaji mmoja hapa anaweza kuwa anajiuliza in case kama hana uwezo wa kufika hapa, je, unaweza enda kumfanyia service yako kwenye nyumbani?
Yeah. We also offer door-to-door services.
Aha.
It can be available.
Aha.
Just you can just place an order, an appointment, then we show up.
Okay.
Kosa kunyolewa, jilaumu mwenyewe usafi. Basi ni mojawapo ya mastori ambayo tumetoka kupiga naye bwana Dream Vibe tukiwa maeneo ya Magong'o hapa Changamwe, katika eneo bunge la Changamwe, na ukiniita pale rubani wa kila siku MC Machete 254, niko kwa ajili yako.
Yeah. Yeah. Victor Jumba, Van TV Media. Endelea kusubscribe kwa channel yangu ya Van TV Media. Kwa heri.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.